Tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Bungoma ambapo Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren atasalia rumande kwa siku 4 zaidi ili kutoa nafasi mwafaka ya uchunguzi wa upande wa mashtaka kama walivyoomba koti kuwapa kibali. Mwandishi wetu Titus Wekesa na mengi zaidi.
Wekesa anashtakiwa kwa kosa la kuendesha dhehebu lisilosajiliwa, kuelimisha mafunzo ya itikadi kali na uchakachishaji. Operesheni hii ya madhehebu nchini inatokana na mauaji ya halaiki ya watu katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi, inayosemekana kuendeshwa na mhubiri tata Paul Mackenzie. Wapelelezi walikuwa wameomba Wekesa kuzuiliwa kwa siku 7, ila ombi lao lilikataliwa na hakimu akiamuru Wekesa kuzuiliwa kwa siku 4. Polisi wananuia kuzuru kanisa na nyumba yake kutafuta ushahidi zaidi, huku maafisa wa upelelezi wakisema kuwa anahudumu bila kibali kupitia kanisa lake la New Jerusalem.
Find that it is in the best interest of the suspect herein and that of the general public that the application should be allowed for the sake of the life of the suspect, which is said to be in danger, and also for the sake of the public interest, where it is said that there is danger of criminal activities that are taking place at the premises where he manages. I will therefore grant the application and allow the prosecution only 4 days instead of the requested 7 days to conduct the investigation and finish the investigation. I thus order that the suspect be held at Bungoma Police Station for 4 days and the prosecution to conclude their investigation within that period of time. That he be taken to the hospital for mental assessment at the Bungoma County Referral Hospital, and that the police are given orders of search as requested earlier. That is the end.
Wekesa alijiwasilisha kwenye kituo cha polisi hapo jana baada ya kuagizwa na maafisa wa usalama katika kituo cha Bungoma kufanya hivyo. Hatua hii ni ya serikali kukabiliana na makanisa yenye itikadi kali baada ya kubuni jopo kazi la kuchunguza mienendo ya makanisa humu nchini.
Nilikuwa nimetarajia nitoke leo, lakini wakati nimeongezewa siku 4 pia nimesema si mbaya, ni kazi ya Mungu. Maana
Yanajiri haya huku polisi mjini Bungoma wakivamia tawi la kanisa la New Life Prayer Center kwenye kaunti hiyo eneo la Sikata kwa lengo la kubaini ikiwa limeandikishwa kwa usahihi na mamlaka husika. Mchungaji mkuu wa kanisa hilo lililoanzishwa na Pastor Ezekiel Odero hakuonekana akiambia kwa polisi kuwa alikuwa safarini. Nikiripotia Dira ya Tandao, niite Titus Wekesa.